Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Biblia inasema nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Naam. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia neno la Mungu linasema dunia au nchi na vyote vinavyoijaza ni mali ya nani? Ya Bwana. Maana yake vyote unavyoviona duniani, dhahabu, sui miti, hizo nyasi, vyote ni mali ya nani? Ya Mungu. Hapo hajaishia hapo, amesema na wote wakaao, wanaokaa, maana yake jumlisha wanyama, wanadamu na wote ni mali ya nani? Ya Mungu. Maana yake kumbe sisi tumewekwa duniani tuwe mawakili wa kusimamia hizo mali, na ndio maana nikasema chochote ulichonacho 100% ni mali ya Mungu, lakini ile 10% ameitaka tu kwa ajili ya matumizi maalum. Bado ile 90% inayobaki kwako ni ya Mungu, lakini anakutaka wewe uwe wakili. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano mwepesi. Mimi ukinipa mali zako nizisimamie, lugha ya duniani wanatumia manager. Ukamweka manager asimamie kampuni yako. Baada ya pale siku moja ukampigia simu ukasema hivi, manager, kwenye hiyo kampuni yangu nahitaji milioni 10, ina matumizi nayo. Alafu manager akakwambia kwa sasa siwezi kukupatia. Unamfanyeje? Ni ya kwako umemweka asimamie. Hivi umenielewa? Ni ya kwako umemweka afanye nini? Alafu siku moja ukampigia kwamba manager, kwenye hiyo kampuni yangu nahitaji milioni 10 na matumizi nayo. Akwambia kwa sasa siwezi kukupa. Unamfanyeje? Unamfukuza. Sasa kwa nini wewe Mungu amekuweka akitaka kitu kwako unasema Mungu sasa hivi sikupi, na wewe Mungu akufukuze? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndo maana yake. Unajua vitu vyote ambavyo Mungu ametupa ni mali yake, ila ametuweka sisi kuwa mawakili. Amesema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Mungu, na wote wakaao ndani yake. Maana yake hela ulizonazo, mifugo ulionayo na chochote ulichonacho mpaka ardhi ni mali ya nani? Maana amesema hapa nchi, nchi maana yake ardhi. Kwa kumbe vyote unavyomiliki ni vya nani? Sasa Mungu akivihitaji mpe mwenye vitu, usivikatalie. Yaani unajua Mungu tunamfanyia jambo la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii ndo kanuni inayowafundisha ya kubarikiwa. Wewe ukisema ya kwamba sasa hivi kanisani wanafundisha michango tu, kwa hiyo nitaacha, maana yake ukiacha, ukisema ya kwamba wamekuwa michango, maana yake unajitangazia, unajiambia hivi, mimi sitaki kubarikiwa, nataka niendelee kuwa masikini. Hiyo ndo maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ametuweka sisi kuwa mawakili wa mali zake, kwa nini tunamgomea? Lakini Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitakufundisha huko aina za sadaka. Mojawapo ya sadaka Mungu anaitaka ni fungu la kumi. Sasa niulize kwa kunyosha mkono, lakini jiambie tu ukweli. Una muda gani hujatoa fungu la kumi? Jiambie tu ukweli wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwenye Malaki kwamba usipotoa fungu la kumi, Mungu anaachilia, yaani anamwachilia shetani, anakuja anaharibu mali zako. Maana yake kama wewe hautoi fungu la kumi, maana yake umeruhusu kupata hasara. Kuna watu wengine wanapataka hasara kwenye biashara zao na mambo yao, wanarudi kanisani wanaanza kumlilia Mungu, kwa nini Mungu nimepata hasara? Unamlalamikia. Shida ni kwamba hautoi fungu la kumi, na kila sadaka ina maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Maana yake vyote unavyomiliki na maisha yako jumlisha na wewe mwenyewe ni mali ya nani? Sasa ili eneo la pili nitataja tu kwa haraka maeneo 6 ya uwakili wa kibiblia. Mungu anakutaka uwe wakili kwenye maeneo gani? Na ninaposema ya kwamba maeneo ya uwakili, maana yake Mungu amekupa hivi vitu uvisimamie, lakini katikati ya hivyo vitu Mungu anataka Apokee kutoka kwako kwenye hicho kitu ambacho amekuweka uwe msimamizi. Bwana asifiwe. Eneo la kwanza la uwakili ni maisha yetu. Maisha yako wewe siyo ya kwako, ni ya Mungu. Kama utakuwa msomaji mzuri wa Biblia, kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, Paulo anatangaza anasema hivi, si mimi ninayeishi, lakini Kristo yu hai ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 2:20. Lakini pia kwenye Warumi 14:8, Warumi sura ya 14 mstari wa 8 anasema hivi, kama tukiishi au tukifa, sisi ni mali ya Mungu. Yaani wewe unavyoendelea kuishi ni mali ya Mungu, na hata ukifa wewe ni mali ya nani? Ndio maana hakuna mtu ambaye huwaga anakufa anaenda kwa shetani. Wote tunarudi kwa nani? Haijalishi alikuwa ni mtenda dhambi, inabidi aende akatoe hesabu kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako wewe usiyatumie jinsi unavyotaka, yatumie jinsi Mungu anavyotaka yeye mwenyewe. Ndiyo maana mwili wako na nguvu zako ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwenye Kumbukumbu la Torati anasema umshukuru Mungu yeye akupae nguvu ya kupata utajiri. Maana yake ni kwamba nguvu zako na mwili wako ni mali ya nani? Kwa hiyo usijitumie vyovyote vile unavyotaka. Na ndio maana amesema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe maisha yako sio ya kwako, ni maisha ya Mungu, ila amekupa uishi duniani. Kwa hiyo usijitumie jinsi unavyotaka wewe. Ndiyo maana ni vibaya sana kwa mtu aliyeokoka kumkuta amejichora sijui tattoo. Hiyo ni dhambi mbaya sana na huwezi kuingia mbinguni kwa sababu unajitumia unavyotaka. Na ni vibaya sana kwa aliyeokoka kujichubua chubua. Sasa subiri niwabamize sasa. Wewe ni mweusi, kaa hivyo hivyo mweusi. Mimi nishawahi kusema mahali, mimi nikikuchumbia nikakukuta siku ya harusi umejichubua na kukataa, siapi kiapo na kukataa siku ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri amesema ubatili mtupu, mambo yote ubatili kabisa. Sasa wewe ni mweusi, unajikoboa unakuwa mweupe. Baada ya siku mbili lingozi unaanza kuhangaika na jua. Ukweli ni kwamba ipo hivi, anayejichubua kiuhalisia yale madawa mimi nimesoma yana mercury ndani yake, na mercury sisi tunaitumia kwenye kunani dhahabu. Sasa wale ambao walioko kwenye dhahabu kule waga wakikosea wanaita kuchekecha, ikamwagikia kwenye mkono, alafu asinawe vizuri, mikono inaweza ikaungua. Ndio maana wote wanaojichubua ndani yake kuna mercury. Baada ya siku mbili tatu akija kuacha kujichubua, kangozi kanageuka na kuwa kama mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe maisha yako na mwili wako ni mali ya Mungu, usijitumie unavyotaka. Unajua tatizo letu sisi wa Afrika, ukijiona mweusi unasema ya kwamba niliumbwa vibaya. Na hakuna mtu mbaya duniani, kila mtu ana uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Eneo la pili la uwakili ni muda. Muda ambao tumepewa kuishi duniani, tumepewa uwakili na Mungu. Muda. Zaburi 139 mstari wa 14 mpaka wa 16. Zaburi 139 14 mpaka 16. Anasema hivi, nitakushukuru kwa maana umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Alafu mstari wa 16 anasema hivi, kabla mimi sijakuweko, siku zote zilizoamriwa kwa maisha yangu ziliandikwa chuoni mwako.
130 ngapi?
139. Zaburi 139 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mstari wa 16 naomba nisome huko. Zaburi 139 mstari wa 16 anasema hivi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Maana yake wewe kabla hujazaliwa Mungu amekuwekea miaka ya kuishi. Sisi ndo huwaga hatujui. Yaani hivi kuna wengine, sisemi vibaya, lakini natolea mfano, usilinoti vibaya. Kuna wengine inawezekana wamebakiza miaka 2 watoweke duniani. Usilinoti vibaya, sio wewe, watu wapo wengi huko. Sasa kwa sababu wewe haujui ya kwamba siku zilizoamriwa kwa maisha yako unaishi tu vyovyote vile unavyotaka. Waga ninakeleka sana msemo unaosemwa na vijana, nipo ninapoteza poteza muda. Muda uliowekewa ni uwakili. Kama unapoteza utaenda kutoa hesabu. Nipo ninapoteza poteza muda. Hamna shida, endelea kupoteza, si utaenda kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanasiolojia mmoja akaelezea akasema hivi, ukitaka kuutumia vizuri muda ugawanye mara tatu. Yaani chukua yale masaa 24 ya siku ugawanye kwa tatu iwe 8 8. Masaa 8 kulala, masaa 8 kazini, masaa 8 kwa ajili ya Mungu. Ukitumia hivyo huwezi kupoteza muda. Masaa 8 kufanya nini? Hasa mimi nikisema masaa 8 kulala wanasema huyu jamaa analala sana. Nimesema masaa 8 kulala, masaa 8 kazini, masaa 8 kwa ajili ya Mungu. Sasa jiulize, kwa ajili ya Mungu kila siku wako unatumia dakika ngapi? Na sababu hii inatulazimisha kila siku tuwe tunaomba. Sasa hebu fikiria wewe kwa siku, badala ya kutumia masaa 8 kazini unatumia eza nichukulie masaa 6, kulala masaa 12. Yaani wewe kijana kabisa serious, ni kijana una nguvu zako, unalala saa 2, unaamka saa 2, akili zipo sawa sawa au kuna mahali zimeenda upande? Unalala saa 2 mpaka saa 2, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi yawepo masaa 8 kwa ajili ya Mungu. Na hayo masaa 8 unayapataje kwa ajili ya Mungu? Unayapata moja kwa kusoma neno la Mungu, lakini unayapata kwa kuomba, unayapata kwa kusikiliza mahubiri. Yaani vyote kwa siku ukijumlisha ulivyovifanya kwa ajili ya Mungu vifike masaa mangapi? Na kulala isizidi masaa ngapi? Na kazini iwe masaa mangapi? Sasa sisi kwa sababu muda hatujui tuliowekewa ni mawakili, tunatumia vyovyote vile. Sasa sisi tumeongeza na muda mwingine unaitwa kupoteza muda. Wale ambao wana simu kubwa, kuna tatizo kubwa sana sasa hivi linaitwa matumizi ya simu. Mtu anaweza akakaa mtandaoni hata masaa 3, lakini hamna chochote cha maana anachokifanya, ni kuangalia vichekesho, mara sio amwangalie nani, siwajui hata hao wachekeshaji, mara muangalie huyu, mara muangalie huyu. Yaani wewe na akili zako kabisa unaangalia watu wa kukuchekesha ili ucheke, akili zako zinachaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha mimi nikwambie ukweli. Kuna mahali nilienda kuhubiri nikawaambia hivi, Mungu amenipa neema na nafasi na ameniambia niseme kwa habari ya siku za mwisho. Na kitu pekee Mungu alichoniambia, simama usiogope. Kwa hiyo nina uhakika ninachokisema nimepewa na Mungu. Na kwa sababu hiyo niliwahi kuambia mahali nilikuwa nahubiri nikasema hivi, nimechagua kusema ukweli kwa gharama yoyote. Walikuwa ni wanafunzi chuoni. Nikamgeukia mwenyekiti wa tawi nikamwambia hivi, nimeamua kusema ukweli mbele ya watu wako, hata kama usiponiita siku nyingine kuhubiri, lakini ukweli nimekwambia. Na hicho ndicho nilichokichagua. Yaani kuanzia sasa hivi, kuanzia mwaka huu nimechagua kusema ukweli. Hata kama mtu akinionaje, nimeamua kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Muda tumepewa muda kama mawakili, wewe utumie vibaya. Fedha umepewa kama wakili. Haya mengine niyataje tu nikamalizie. Fedha tumepewa kama mawakili. Fedha ulionayo sio ya kwako, ni ya Mungu, lakini amekuweka kuwa wakili. Hagai 2:8 anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu.
Hasa tatizo la watu wengine, huwaga ninashangaa mtu yoyote ambaye anapata fedha, mara nyingi wengi huwaga wanabadilisha hata namna ya kuongea, wanabadilisha hata namna ya kutembea. Mwanzoni alikuwa anasalimia tu vizuri, Bwana Yesu asifiwe, habari ya uzima, ila akipata hela naanza habari, Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Akili hamna humu, kwa sababu hiyo mali alionayo na fedha sio ya kwake, ni ya Mungu. Amewekwa kuwa wakili, msimamizi. Sasa unajivunia na mali ambayo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Fedha uliyopewa ni mali ya Mungu. Eneo jingine la uwakili, mali zako, vyote unavyovimiliki ni mali ya Mungu. Mali zako ikiwemo mifugo, mashamba na vyote. Biblia imesema hapo kwenye Zaburi, nchi na vote vijazavyo na wote wakao ndani yake ni mali ya Mungu. Mali zako umepewa kuwa wakili. Maana yake kama wewe una kuku, una mbuzi, una ng'ombe, ni mali ya nani? Amekuweka kuwa wakili. Sasa inategemea hizo mali unazitumiaje. Kama unazitumia kwa ajili ya kuchinja ili watu walewe, utaenda utoe hesabu mbele za Mungu. Utaenda utoe hesabu. Karama na vipawa, eneo jingine la uwakili. Karama na vipawa. Kipawa ulichopewa, sina muda wa kueleza sana. Kuna tofauti kati ya karama na vipawa. Karama ni kitu ambacho mtu anakipokea baada ya kuokoka ili aweze kumtumikia Mungu. Lakini kipawa au kipaji ni mtu ambacho anachozaliwa nacho. Mfano, kuna watu wengine wamezaliwa wanajua tu ufundi. Kwa hiyo wewe kama ni fundi, usije ukajivuna. Umepewa na nani? Na Mungu. Uimbaji ni kipawa, kipaji. Kuna watu wengine wamezaliwa wanajua kuimba, hawahitaji kufundishwa sauti ya ngapi. Kuna wengine sisi ambao sauti yetu sijui ni ya 10, fundisha ya pili na imba ya tatu, fundisha ya tatu na imba ya 4. Sijapewa. Wewe chochote ambacho Mungu amekupa, amekuweka kuwa kama wakili. Kwa hiyo uwezo uliopewa, haijalishi ni wa kuimba, haijalishi wewe unajenga, haijalishi umepewa uwezo gani. Ule uwezo uliopewa wewe ni wakili. Kwa hiyo utaenda kutolea hesabu. Ndio maana ninashangaaga mtu akiimba vizuri wanataka mpaka wambembeleze, wampigie na simu. Uko wapi kwenye mazoezi ya uonekani? Nina kazi nyingi. Hamna shida. Kuna mtu mmoja nilicheka sana, alitoa ushuhuda akasema hivi, kuna jamaa mmoja alikuwa kwenye maombi yupo, kwenye ibada yupo, anawahi kila kitu. Ila alipopata hela dharau zikaanza. Wakamwambia kwa nini hauonekani ibada? Akasema ule msemo ambao wengi wanasemaga, tuko pamoja kiroho. Tuko pamoja ibadani haji. Ukimuuliza mbona hauonekani ibada? Tuko pamoja kiroho. Hamna shida, endelea kuwa pamoja kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akaugua kansa. Madaktari wakasema hii haiwezekani kuitibu tena, labda Mungu aingilie kati. Tangu siku hiyo wakitangaza mifungo, wa kwanza kunyosha mkono. Na kuna watu wanataka mpaka itokee hivyo. Akiwa ni mzima anakula anashiba. Kuna watu wengine wanadharau, wanasema unaenda kanisani kufanya nini? Kwani una shida gani? Kwani kanisani tunakuja kwa ajili ya shida? Hatuji kwa ajili ya shida, tunakuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitafute mpaka shida zikupate wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe mtu wa Mungu, wewe karama na vipawa Mungu amekupa. Eneo jingine ni imani. Imani. Imani tumepewa kama mawakili. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akamjia Mungu asipovutwa na Baba wa mbinguni. Maana yake ni neema ya Mungu wewe kuokoka. Sio akili, sio ujanja, sio juhudi, ni neema ya Mungu. Sasa naomba nimalizie na eneo hili. Sasa hapa kuna baadhi ya mambo nitayaacha, nitafundisha siku nyingine kama nikipewa nafasi. Kwenye hii sehemu nyingine kuna aina za matoleo Agano la Kale na Agano Jipya, na nitazungumza aina za matoleo kwenye Agano la Kale peke yake.
Kuna aina za matoleo kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa usipojua aina hii ya matoleo kwenye Agano la Kale inatolewa mpaka Agano Jipya, unaweza ukaacha kutoa. Na kuna aina nyingine za matoleo zilitolewa Agano la Kale peke yake, kwenye Agano Jipya hazipo. Sasa kwa sababu hazipo, watu wanatumia, wanasoma Agano la Kale wanashindwa kusoma huku kwenye Agano Jipya limesema nini. Kwa wanatengeneza sadaka. Kuna mahali fulani nilikutana, kuna nabii mmoja, nilikuwa nakumbuka Ngogwa sekondari kama vile 2018. Mama mchungaji nadhani alikuwepo, yule nabii aliyekuja kwa pasta yule wa njia ya kuelekea Nuja. Na siku moja alikuja nabii hivi akawa anatabiri tabiri, amebeba kitambaa. Alikuwa anasema kanisani kwake ana sadaka kama 16 hivi, na kila sanduku lazima mshirika uweke, usipotoa na kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nizungumze aina za sadaka kwenye Agano la Kale ambazo hazipo kwenye Agano Jipya. Aina za sadaka kwenye Agano la Kale ambazo hazipo kwenye Agano Jipya. Kuna aina 8 za sadaka, sitazifundisha leo, nitazifundisha siku nyingine. Kuna aina 8 kwenye Agano Jipya za sadaka. Sasa mimi nazungumza sadaka kwenye Agano la Kale ambazo hazipo kwenye Agano Jipya. Na kwa nini sadaka hizi hazipo? Kabla sijazizungumza, hazipo kwa sababu zilikuwa zinatumika kama mfano, kama kivuli cha kazi ya Yesu ya msalaba. Aina ya kwanza ya sadaka inaitwa sadaka ya kuteketezwa ya daima. Sadaka ya kuteketezwa ya daima. Mambo ya Walawi sura yote ya kwanza. Mambo ya Walawi sura yote ya kwanza. Hii ni aina ya sadaka ambayo ilikuwa inatolewa kwenye Agano la Kale, na waliagizwa ya kwamba kila wanapokutana watoe sadaka ya kufanya nini? Ya kuteketezwa. Sasa kuna wahubiri wamefundisha wanakuambia toa sadaka ya kujiteketeza, haipo kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa sadaka ya kuteketezwa ya daima. Kwa nini haipo kwenye Agano Jipya? Haipo kwenye Agano Jipya kwa sababu ile sadaka ilikuwa inatolewa na ule moto ambao ulikuwa unachoma ile sadaka haukutakiwa kuzimika. Kwenye kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 13. Walawi 6:8 mpaka 13 anasema ule moto wa sadaka ya kuteketezwa ya daima uwake daima madhabahuni wala usizimike. Ile sadaka ilikuwa inawakilisha maombi, na kwenye Agano Jipya haipo kwa sababu Yesu ndiye mwombezi mkuu. Manake Yesu ndo alijitoa sadaka ya kufanya nini? Ya kuteketezwa. Yaani kile kitendo cha Yesu kusulubiwa msalabani alifanyika kama sadaka ya kufanya nini? Ya kuteketezwa. Kwa hiyo mhubiri asikuhubiri sadaka ya kuteketezwa, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nalielewa watu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza, Yohana wa kwanza 2:1, anasema ya kwamba kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi ambaye ni Yesu, ambaye alitolewa sadaka. Naomba nilisome hilo andiko. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Maana yake Yesu alitolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa ili kwamba yeye awe mwombezi milele. Ndiyo maana hatuombi kwa jina la mtu mwingine, ni jina la nani? Kuna wengine wametengeneza majina, wanaomba kwa jina la Maria mama mtakatifu wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Na ufwe. Hatuna mwombezi mwingine lakini Yesu peke yake.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kukuombea wewe. Usiombe kwa jina la mtu mwingine. Na hapa naomba niongezee jambo, mtanisamee, inawezekana wamefanya mpaka maaskofu na wachungaji, ila nasema ukweli hivi. Kuna maombi watu wanatengeneza yanaitwa, unakemea pepo, unasema kwa damu ya Yesu pepo haitatoka. Mimi nakuthibitishia, jina pekee tulilopewa kwenye Biblia kuomba ni jina, sio kwa damu ya Yesu. Unatakiwa ujue matumizi ya damu ya Yesu. Ndiyo maana kwa sababu watu hawajui matumizi ya damu ya Yesu, wengine katika kuombea wamegeuza maji yakawa damu ya Yesu, wakaanza kunywesha wagonjwa. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanakemea pepo haitoki, wanasema tunakunywesha damu ya Yesu. Wewe una matatizo, hilo pepo halitatoka. Tumeambiwa kwa jina la Yesu pepo inafanya nini? Inatoka. Maana yake kama ikigoma, maana yake mamlaka yako ya kuiamrisha ile pepo imepungua. Unatakiwa uombe mpaka ifike sehemu ile mamlaka ipande, ndio yule pepo atoke, sio kwa damu ya Yesu. Na ni marufuku kutengeneza maji unayageuza kuwa damu ya Yesu, watu wanakunywa. Kunywa maji ya upako. Hey. Endelea kunywa bana maji ya upako, hamna shida. Watu wa Mungu mnisamee. Ipo hivi, kuna baadhi ya mambo kwenye Agano la Kale yalifanyika kama kivuli kwenye Agano Jipya. Mojawapo ya mambo yaliyofanyika kivuli ni mafuta ya kutiwa. Kwenye Agano la Kale Musa aliambiwa hivi, tengeneza mafuta ambayo utakuwa watia watu maalum. Mojawapo ya watu waliotiwa mafuta ni makuhani, walitiwa mafuta, wafalme walitiwa mafuta, na wengine wote walitiwa mafuta. Na Biblia inasema hivi, mtu mwingine asifanye mfano wa hayo, asiigize. Na yale mafuta anasema ya kwamba yalikuwa mfano. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza 16, Daudi alipokwisha kutiwa yale mafuta, Roho wa Bwana akaja juu yake. Kilichokuwa kinatakiwa ni Roho Mtakatifu, lakini yale mafuta yalifanyika kama ishara. Lakini unapofika kwenye Agano Jipya, Roho Mtakatifu anashuka kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2, maana yake anafikia ukomo wa kutangaza ya kwamba hatutatumia tena ishara kwa ajili ya Roho Mtakatifu, lakini Roho mwenyewe amekwisha kushuka. Upako kwenye Agano Jipya ni Roho Mtakatifu, sio vitu vya kupewa. Pewa maji ya upako ti, keki ya upako ti. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia mzee wa siku, nimeamua kusema ukweli, liwalo na liwe. Sadaka ya pili ambayo haipo kwenye Agano Jipya, Agano la Kale, sadaka ya unga. Sadaka ya unga simaanishi kwamba kutoa unga. Walawi sura ya 2 yote ilikuwa ni sadaka ambayo ilikuwa inatolewa kama sadaka maalum kwa mtu aliyekosa sadaka ya kuteketezwa ya daima. Manake kama mtu hana mifugo, alipewa kipimo fulani cha unga atoe badala ya sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, sawa. Sadaka nyingine inaitwa sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi. Kwenye Agano la Kale ulikuwa ukitenda dhambi inabidi utoe nini? Ili usamehewe wewe ukitenda, yaani ukisema uongo. Si imagine hili ya agano, watu wangetoa sadaka mpaka wangekwisha. Yaani ilikuwa kila ukitenda dhambi inabidi ukatoe nini? Mfano, ukisema uongo, inabidi Jumapili hapa tukikusanyika, wote waliotenda dhambi wamekuja na mbuzi mbuzi. Tunachinja. Baada ya pale tunachukua vitu kadhaa tunaenda kuvichoma. Na ili Mungu aonekane kwamba amekubali, moshi inabidi upande juu kwa kunyoka bila kupinda. Yaani moto ule moshi ukienda hivi, maana yake sadaka imefanya nini? Inabidi ukalete mbuzi. Sasa Yesu amekwisha kutolewa kuwa sadaka ya nini? Ya dhambi. Kitabu cha Waebrania sura yote ya 10 inaelezea Yesu amejitoa kuwa dhabihu ya dhambi.
Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Amejitoa kuwa dhabihu. Na kitabu cha Isaya sura ya 53 kuanzia mstari wa kwanza anamuelezea Yesu namna ambavyo amejitoa sadaka. Yaani dhambi zako wewe hausamehewi kwa namna nyingine yoyote ili isipokuwa kwa sadaka ya damu ya nani? Ya Yesu. Lakini wewe umepewa wajibu mmoja, unatakiwa utubu. Ukiona umekosea, kazi moja ambayo umepewa ni kutubu, alafu Yesu anafanya nini? Anakusamehe. Kuna mahali nilishangaa sana, nilikuta mhubiri anasema ya kwamba ukiona kauzinzi kanakusumbua, katolee sadaka. Una akili hata ya kuazima. 1000 dhambi inaweza ikatoa. Ipo hivi kwenye agano, Mungu alisema hivi, siku utakapotenda dhambi hakika utakufa. Kwa kumbe adhabu ya dhambi ni kufanya nini? Ni kufa. Ukitoa 1000 unaweza ukaondoa kifo. Sadaka pekee, yani kifo. Na ndo maana watu wanaulizaka kwa nini Mungu hakutumia njia yoyote ya kutusamehe mpaka Yesu afe msalabani? Hapakuwa na njia nyingine, kwa sababu haki ya Mungu ilimtaka mwanadamu afanye nini? Afe. Kwa hiyo ikamlazimu Yesu afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu ndo sadaka ya dhambi. Kwa hiyo mtu asikuhubiria akakwambia hivi, toa sadaka ya dhambi kwa sababu umetenda dhambi, toa sadaka. Kuna jamaa mmoja aliwahi kuniambia, Pastor Lameck ni wa ajabu sana. Alikuwa mahali mshirika wake akatenda dhambi, akamwambia ili usamehe inabidi nizini na wewe. Unashangaa wapo.
Yapo haya.
Kwambia nizini na wewe ili usamehewe. Na kuna mwingine alishuhudia kabisa chuoni, alikuwa ni nabii, alikuwa anaombea wanawake. Mambo mengine ya ajabu siwezi kuyasema. Ila anasema kwamba kila mwanamke anatakiwa aingie ofisini kwake amuombee. Akiingia huko anamzini, anatokea mlango mwingine. Anaingia wapi? Sijui alikuwa na pepo gani la uzinzi. Anasema zile ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haweji changanye, utakutana na hao. Utakutana na hao. Wapo wengi tu hii nchi, wapo wengi. Si mwingine anaitwa Kiboko ya Wachawi. Aliwaibia Watanzania, baadaye akakimbilia huko Kongo. Sasa hivi yupo anatamba tu. Anasema nimetajirika kwa hela za Watanzania. Sadaka nyingine inaitwa sadaka ya amani. Walawi sura ya 3. Sadaka ya amani. Ilikuwa ukikosa amani kwenye Agano la Kale, inabidi utoe sadaka ili uwe na nini? Na amani. Kwenye Agano Jipya hatutoi sadaka ili tuwe na amani. Biblia imekwisha kutangaza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 13 mpaka ya 14. Anasema ya kwamba Yesu Kristo ndiyo amani yetu. Amani yetu ni nani? Ni Yesu. Ndiyo maana Biblia ikasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Manake hatutoi tena sadaka kwa sababu nimekosa amani nitoe sadaka. Kazi ni moja, ni kumwendea Yesu mpaka amani ipatikane. Na Isaya 53:5 anasema ya kwamba adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Maana yake ile amani tuliyopoteza Yesu peke yake anaweza kurudisha. Sikiliza, nataka nikwambie, ukikosa amani kwenye maisha yako, hamna ambaye anaweza kuirudisha isipokuwa ni Yesu peke yake. Ndiyo maana watu wanatafuta amani, haijalishi wana hela. Kuna watu wana mamilioni ya pesa lakini hawana amani kwenye maisha yao. Amani peke yake iko kwa nani? Kwa Yesu. Ndiyo maana Paulo alipotambua hilo akasema ya kwamba utakatifu pamoja na kuridhika vinatosha. Maana aligundua watu wanatafuta hela wakiamini ya kwamba watakuwa na amani. Na kwambia hivi, unaweza ukatafuta hela ukawa na mamilioni na bado huna nini? Huna amani. Na wengine wanaamini ukisoma sana unakuwa na amani. Unaweza ukasoma na ukamaliza na amani haipo. Si wapo? Kuna mwingine tulishuhudia sio mwaka juzi pale Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa sababu ya kukosa Yesu na kukosa amani, kilichotokea ameachwa na hawala wake, akajirusha kutoka orofa ya 3 mpaka akajibamiza, na Mungu alichokifanya hakufa, akavunjika vunjika afa akabaki hai.
Amani haipo. Watu wanatafuta amani kwenye amani haipatikani, ipo kwa Yesu peke yake. Ndio maana ukikosa amani kwenye ndoa yako, ukikosa amani kwenye kazi yako, ukikosa amani kwenye familia, kwenye chochote, mwendee Yesu mpaka amani ipatikane. Amani haiko kwenye vitu vingine vyote, watu wa Mungu. Ndiyo maana unaweza ukaenda kwa viongozi wa serikali na wapi wakakushauri, lakini amani peke yake inapatikana kwa Yesu. Yesu ndiyo amani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Sadaka nyingine inaitwa sadaka ya kuinuliwa. Walawi 7:14. Sadaka ya kuinuliwa ilikuwa ili uinuliwe kwenye Agano la Kale inabidi utoe nini? Sadaka. Lakini kwenye Agano Jipya Yesu ametangaza kwenye Yohana 12:32, anasema nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Yohana 12:32. Yesu anatangaza mwenyewe ya kwamba akiinuliwa atawavuta wote waje kwake. Na Yesu amekwisha kuinuliwa baada ya kufufuka kwake, aliposhinda kifo na mauti amekwisha kuinuliwa. Kwa kazi ni moja, ni kumwendea mpaka akuinue.
Lawi ngapi?
Walawi 7:14. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya kuinuliwa. Sasa nimalizie na sadaka moja. Hii nitaielezea kwa undani kidogo, afu nitakuwa ninamaliza hapo. Sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi. Kitabu cha Walawi sura ya 25 48 mpaka 49. Walawi 25 48 mpaka 49. Sadaka ya ukombozi. Hii sadaka ilikuwa inatolewa kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya haipo. Bwana Yesu asifiwe. Haipo. Sasa naomba nielezee kwa ufupi. Nikianza na neno ukombozi, kabla sijakuelezea hiyo sadaka. Ukombozi tafsiri yake nyepesi ni kwamba, nichukulie mfano huu mwepesi. Wewe ukitaka kwenda kukopa fedha benki, wanakuuliza nini unakidhamini. Unasema mfano nyumba yako. Nyumba yako unaiweka rehani. Baada ya pale, mwisho wa siku ukikosa ile hela kuilipa, wale watu wa benki wanachukua nini? Nyumba yako. Ila wanakuambia hivi, nyumba yako tutakurudishia endapo tu utapata hela. Kwa hiyo ukienda ukipambana, ukipata hela, ukaenda ukawapa ile hela, wanakurudishia nyumba yako, unakuwa umekomboa nini? Nyumba yako. Kwa hiyo ukombozi maana yake ni kulipa gharama ya kitu chako, baada ya pale kinarudi kwako. Na Mungu alifanya haya matukio kwenye Agano la Kale kwa njia nyingi. Mojawapo ya jambo alilofanya ilikuwa ni ukombozi wa ardhi. Kwenye Agano la Kale aliwaambia hivi, endapo kama wewe una shamba, baada ya pale mtu anakudai, analichukua shamba lako. Ili sasa uweze kulikomboa shamba lako, inabidi utafute hela uende ukalipe, ili ulirudishe ile shamba liwe la, unakuwa umekomboa nini? Shamba lako. Kitabu kingine ni kitabu cha Ruth, cha wanakiita Rutu, japokuwa sio Rutu, ni Ruth. Kile kitabu kikisoma, yule mwanamke Naomi alipoenda kufiwa na mume wake na watoto wake wawili, baadaye akarudi tena. Aliporudi akarudi na yule mke wa mtoto wake aliyefariki. Baada ya pale kuna ndugu yake anaitwa Boazi, wakamwambia hivi, mkomboe huyu binti awe mke wako, na ukisha kumkomboa na yale mashamba yatakuwa ni ya kwako. Na sheria ambayo ilikuwepo ni kwamba ndugu wa karibu ndo anaweza kumkomboa mwingine. Yaani mfano, kama mimi nikiuzwa, mtu wa kunikomboa wa kwanza ni wazazi wangu, wa pili ni kaka zangu. Ikitokea hao wameshindwa, waangalie ndugu mwingine kwenye ukoo aliye wa karibu ndo anaweza kufanya nini? Kunikomboa. Kwa hiyo sheria ya ukombozi, ili mtu akukomboe inabidi awe nani? Ndugu yako. Na kukomboa maana yake yeye ndo analipa gharama. Yaani anayekomboa ndo analipa nini? Sio wewe unayekombolewa. Hapo naomba tuelewane. Yule anayemkomboa mwenzake ndo analipa nini?
Maana yake kama ni mimi nakukomboa wewe, inabidi mimi ndo nilipe nini? Na ndicho kilichofanya Yesu afanyike kuwa nani? Mwanadamu. Yesu asingeweza kutukomboa kama angebakia kwenye uungu. Kwa nini? Sheria ya ukombozi inasema mtu anayeweza kumkomboa mwanadamu inabidi awe mwanadamu, yaani awe ndugu yetu. Ndio maana ilimlazimu avae mwili aishi kama sisi, na hiyo sadaka inatimilizwa na ukombozi wa Yesu. Ndiyo maana Biblia yote ukisoma kwenye Agano Jipya anasema ya kwamba tumepata msamaha na ukombozi kwa njia ya sadaka ya damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya haipo sadaka ya ukombozi, haipo, kwa sababu anayetukomboa ni nani? Watu wa Mungu, mnanielewa? Aliyetukomboa ni Yesu. Kwa hiyo haukombolewi kwa ibada wala kwa sadaka, ili unakombolewa kwa damu ya Yesu. Maana Yesu ndiye aliyetukomboa. Maana yake alichokifanya, Adamu alipotenda dhambi, wanadamu wote tukauzwa kwenye utumwa wa shetani. Kwa ili sisi Yesu atukomboe, ilibidi atoe sadaka ya mwili wake na damu yake. Na ndio maana tunaimbaga ile tenzi kwamba ubavuni mwake vilitokea nini? Damu na maji vinavyotakasa roho. Maana yake Yesu alitoa sadaka. Hivi huwaga tunaimbaje ule wimbo? Na leo tumeimba nimekombolewa na nani? Kwa bei ya nini?
Mauti yake.
Kwa kumbe ukombozi ni kwa bei ya mauti ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mtu aliyefungwa na vifungo vya shetani hafunguliwi kwa kutoa sadaka. Ila ukweli ni kwamba inabidi aombewe. Na Mungu anasema ya kwamba, Yesu anawaambia wanafunzi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Manake Yesu amekasimu madaraka kwa kanisa na kwa watumishi wake kuweza kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo vya dhambi, lakini anayefanya hiyo kazi ya ukombozi kwenye ulimwengu wa roho ni Yesu. Kwa hiyo ikitokea kwamba wewe uko kwenye vifungo alafu mtu akasema ili ufunguliwe utoe sadaka, ukweli ni kwamba hajaelewa Biblia. Kwa sababu kama ni kweli yeye ndo anasema na kukomboa, yeye si ndo mkombozi, inabidi yeye ndo atoe nini? Maana anayekomboa ndo anayelipa gharama. Sasa badala yake wewe unayekombolewa ndo unalipa. Bure kabisa, wanasema Waswahili. Bwana Yesu asifiwe. Na fundisho hili limeenda mbali zaidi, watu wanakomboa mpaka mzaliwa wa kwanza. Sema kila mzaliwa wa kwanza anatakiwa akombolewe. Achana na hayo mambo. Mungu alishamalizana na wazaliwa wa kwanza kwenye Agano la Kale. Aliwaua Wamisri wazaliwa wa kwanza, akajitwalia wazaliwa wa kwanza wa Waebrania. Lakini anapofika Hesabu sura ya 3, anawaondoa wazaliwa wa kwanza, anaweka Walawi. Na Mungu anapotembea anafika kwenye Agano Jipya, anawaondoa Walawi wote, anamsimamisha Yesu kama kuhani mkuu. Maana yake hakuna tena ukombozi wa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu hii kanuni ilikuwa inatumika kwa watu wa mataifa. Mzaliwa wa kwanza alikuwa anatumika kama lango la baraka. Maana yake wewe ukiwa wa kwanza nyumbani kwenu, wewe ndio chanzo cha baraka. Lakini kwenye Agano Jipya Yesu ametangaza kwenye Warumi 8:28 na 29, anasema ya kwamba Mungu anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mstari wa 29 anasema ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 5 kinasema ya kwamba yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Kwa mzaliwa wa kwanza wa Agano Jipya ni Yesu. Mzaliwa wa kwanza wa tumbo lako mpe mandazi na juisi ala shibe. Sio lango la baraka, lango la baraka ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mmenielewa hata kidogo? Mmenielewa hata kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ni sadaka ambazo zilizopo kwenye Agano la Kale na ambazo kwenye Agano Jipya nimetafsiri maana yake ni kitu gani. Sasa ninamalizia kwenye pointi gani? Kwa sababu ninaenda kumaliza, sitazungumza sadaka za Agano Jipya. Nitazungumza siku nyingine nikipata nafasi. Sasa tunamalizia wapi?
Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yohana 10:10 anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Anaposema mwivi, maana yake ni shetani. Shetani anapokuja kwenye maisha ya mwanadamu anafanya kazi tatu. Kazi ya kwanza anasema ya kwamba mwivi haji ila aibe. Kwa shetani akija kwenye maisha yako, kuna baadhi ya vitu anaiba. Na anasema jambo la pili, kuchinja. Shetani akija kwenye maisha yako anaua baadhi ya vitu. Na jambo la tatu anasema na kuharibu. Maana yake shetani akija kwenye maisha ya mwanadamu anakuja kumwibia vitu. Akishindwa kuimba anachinja, anaviua. Akishindwa kuviua anaviharibu. Maana yake vinaanza kutumika vibaya. Watu wengi wanaweza wakawemo duniani hawamtaki Mungu. Shida ni kwamba wameibiwa akili, wameibiwa ufahamu. Na wengine inawezekana wakawemo kanisani wakaendelea kuteseka, ni kwa sababu shetani ameiba baadhi ya mambo kwenye maisha yao na amechinja na ameharibu. Lakini Yesu anatangaza, anasema ya kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Maana yake huu uzima anaosema Yesu sio uzima tu wa kuponya magonjwa. Neno la Kiingereza ametumia life, ukileta kwenye Kiswahili anasema maisha. Maana yake Yesu amekuja ili tuwe na maisha kisha tuwe nayo tele. Maana yake yeyote aliyeokoka baada ya pale akafahamu msingi wa kutembea na neno la Mungu, akaenenda vile vile kama Mungu ambavyo anavyomfundisha, maana yake huyu mwanadamu tayari atakuwa na uzima kisha atakuwa nao tele. Kwa hiyo wanadamu wanateseka duniani, wanapita kwenye mambo mabaya kwa sababu tu hawana uzima tele ndani yao. Lakini mchana wa leo Yesu anasema ya kwamba yeye amekuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ili uzima tuwe nao ni lazima tuanzie kuwa na mahusiano na yeye. Mahusiano na Yesu yakiharibika, hakuna kitu kitaenda. Nimesema toka mwanzo ya kwamba msingi mkuu wa wewe kuingia mbinguni ni utakatifu, sio utumishi na wala sio huduma. Hivi huduma pamoja na utumishi vitatupa taji mbinguni. Maana yake jinsi ulivyotumika ndivyo ambavyo taji yako itakavyokuwa. Lakini ufunguo wa kuweza kuingia mbinguni ni maisha matakatifu. Inawezekana watu wakaishi kwenye dhambi, wakazoelea dhambi, wakawa watu wanaosema uongo, wakawa watu ambao hawamtii Mungu, ni kwa sababu hawajui. Ndiyo maana Isaya anasema ya kwamba watu hao wameibiwa, wametekwa, wapo kwenye magereza. Alikuwa anazungumza na taifa la Israeli kwa sababu ya kukosa macho ya kiroho, wakatekwa wakapelekwa utumwani. Ndivyo ambavyo kanisa la leo lilivyo, haliwezi kuona kwenye mambo ya Mungu. Hata kama ukisema ya kwamba watu wa Mungu tumeitwa ili tumtumikie Mungu, tumeitwa ili tumfanyie ibada, lakini watu hawawezi kuonekana kwenye ibada, wanasingizia kwamba wana ratiba nyingi. Biblia inasema ya kwamba kama Mungu akiwa kweli ni wa kwako, amepata thamani kwako, utamthamini hata kuliko baba yako, utamthamini hata kuliko mama yako. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba mtu ambaye hata nithamini, maana yake hata nionea thamani kuliko baba yake, kuliko mama yake, kuliko mali, kuliko watoto, huyo hanifai kuwa mwanafunzi wangu. Je, ni mara ngapi tumethamini kazi zetu? Hatuwezi kuhudhuria ibada. Jambo hili kila wakati linasema kila mahali, kila mahali ukipita jambo hili linasema, lakini linaumiza moyo. Kila wakati tunasema kanisani washirika tupo 60, tupo 30, lakini katikati ya wiki wanaokuja ni watu watatu wanne. Wengine wako wapi? Wako busy na mambo ya duniani. Biblia inasema myaonapo mambo hayo, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia. Lakini sikiliza, nataka nikwambie, Yesu anamaliza kwa neno la ajabu kwenye kile kitabu cha Luka 21:34, anasema angalieni msije mkaelemewa mioyo yenu na ulafi na ulevi na usumbufu wa maisha, hata ile siku ikawakuta kwa ghafla. Watu wengi wamelemewa na masumbufu ya maisha. Sikatai kufanya kazi, lakini fanya kazi zako. Je, ni kweli Mungu tunampenda? Je, ni kweli Mungu tunamthamini? Tunashindwa kufika siku tatu katikati ya siku 7. Siku zingine zote amekupa fanya kazi, lakini siku tatu ushinde kufika. Wewe haumpendi Mungu, haumpendi Mungu. Kama Mungu unampenda, Mungu ni lazima awe wa thamani kwako. Hivi kweli ni mtu unayemthamini Unampenda, unamheshimu. Tena yeye aliyekupa chanzo cha uhai akakuleta duniani. Na Nebukadneza anatangaza kwenye Danieli ile sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 34, anasema Mungu ana uwezo wa kufanya lolote kati ya hao wakaao mbinguni na duniani. Kama Mungu ana uwezo wa kufanya lolote kwenye maisha yako, mbona tumemchukulia Mungu kawaida ya kwamba yani kuja Jumatano saa 10 mpaka saa 12, Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 na Jumapili, yani siku tatu hatuwezi kufika. Hatumpendi Mungu, na hiyo mbingu haipo. Hiyo mbingu haipo. Kuna watu wanatoa muda wao zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo. Kuna watu wanajitoa, wengine wanaacha kazi zao, wanafunga na kuomba, wanamlilia Mungu. Lakini kanisa la Mungu tumeshindwa kutii maagizo ya Mungu na kuyafata. Na ndiyo maana hatuwezi kufanikiwa kwenye maisha. Mungu anatangaza, anamwambia Yoshua, Yoshua 1:8, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana. Hapo ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapostawi sana. Maana yake kwamba kama Mungu ukishika neno lake, ukalifata, ukalitenda, hauendi kushoto wala kulia, anasema utafanikiwa na kustawi. Kwa nini wakati mwingine tunaishi maisha magumu? Ni kwa sababu hatuishiki neno la Mungu. Ni swali limeulizwa mara nyingi wakati mrefu ya kwamba kwa nini Wakristo wengi hasa wa kirokole wanaishi maisha magumu. Jibu ni moja peke yake, hatushiki sheria za Mungu na maagizo yake. Kama tu ibada tumeshindwa kuhudhuria, kama kumtolea Mungu sadaka ni wa kusukumwa, kama kutenda mambo ya Mungu ni wa kusukumwa, je, ni Mungu yupi atakayetubariki? Ni Mungu yupi atakayetubariki? Hayupo huyo Mungu. Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Lakini huo uzima ni lazima tuanzie kumtii, ni lazima tutembee na yeye. Kama hatuwezi kushika maagizo yake, bado shetani ataiba, bado atachinja, bado ataharibu. Shida ni nini? Hatuwezi kufuata kila ambacho Mungu ametuwekea. Na Yesu anasema tazama, yuaja upesi, anakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Naomba tusimame. Ukiwa umesimama, fumba macho yako, tafakari. Mungu amekuweka kuwa wakili duniani. Je, katika yote ambayo Mungu amekuweka uyasimamie, umeyafanyia inavyotakiwa? Maisha yako umeyatumiaje? Mwili wako umeutumiaje? Nguvu zako umezitumiaje? Mali zako na chochote ambacho Mungu amekupa na muda wako umeutumiaje? Je, ni kweli hatuwezi kujitoa kwa ajili ya Mungu? Malaki anauliza neno, anasema kama mimi ni Bwana wenu, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni Bwana wenu, heshima yangu iko wapi? Kama Mungu ni baba yetu, heshima yake iko wapi? Aliyetukomboa kwa damu ya thamani, akateswa, akapigwa, akaumizwa. Inahuzunisha, inahuzunisha. Fumba macho, tafakari vizuri. Inawezekana unachukulia kawaida, lakini jiulize swali, parapanda ikilia leo utaenda mbinguni? Au basi tu tutaishia kusema kuna wengine wameandikiwa? Mungu anakutazamaje? Mungu anakuonaje mbele zake? Naomba watoto warudi nyuma kidogo. Shemasi nisaidie.